Pamoja na viongozi wake. Ndugu wananchi, kabla sijaendelea kusema haya ambayo nitayasema hapa, nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa Rais kuanzia jana jioni ya kujulisha shughuli ambazo zitafanyika hapa Dodoma, na alikuwa na uhakika kwamba tutakutana na wananchi, na kwa bahati nzuri nimewakuta. Mimi nimekuja na salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Anawasalimia sana, anawatakia kila laheri na mafanikio makubwa kwenye siku hizi zote hizi ikiwemo na siku ya leo. Lakini pia nimekuja na salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Anawasalimia sana wa Tanzania bara, na nyie wana Dodoma, pokeeni salamu zenu kutoka kwa Dr. Hussein Hussein Mwinyi. Hawa viongozi wetu wakuu wanaungana pamoja na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa rais, naye pia anawapongeza sana kwa siku hii ya leo na kuwapa salamu. Kwa hiyo pokeeni salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango. Viongozi wetu hawa watatu wana matumaini makubwa sana, hasa na jeshi letu hili la zimamoto, kwamba sasa baada ya kukamilika majengo haya, na mimi nikishatamka rasmi kufungua vituo hivi kufanya kazi, kwamba vitaendelea kutekeleza jukumu lake la kuzima moto, kuokoa na kukabiliana na majanga mbalimbali ikiwemo ya moto yatakayoweza kujitokeza kwenye nyumba za ndugu zetu na wananchi wa maeneo haya. Tumeanza na vituo hivi kuvijenga kimkakati. Hiki kilichoko Chamwino, makamanda watakaokuwa hapa watafanya kazi eneo hili lote kutoka Chalinze huko, hii Chalinze ya hapa karibu na Bugiri, itakwenda mpaka pale pacha ya kwenda Udom kabla hujaanza kuingia kwenye kituo cha mabasi, kwa sababu kuanzia pale kuna kituo cha Nzuguni kitakachofanya kazi mpaka katikati ya jiji. Na kwa hiyo vituo hivi vitahudumia wananchi wote kwenye maeneo haya. Na mimi nataka niwaambie wananchi, ujenzi wa vituo hivi vya kisasa vya zimamoto na uokoaji pamoja na upatikanaji wa vitendea kazi vya kutosha